Rais aliyeandamana na mama wa taifa Rachel Ruto na waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi wataungana na viongozi duniani kujadili masuala muhimu ya kimataifa yakiwemo uchumi, biashara ya kimataifa, usalama na akili mnemba.
Whether it is energy transition, whether it is food security, whether it is labor mobility, or whether it is building a bigger market, Africa will have a say. Artificial intelligence, Africa is not going to be merely a consumer, that Africa is going to write the rules and is going to be co-creators on how artificial intelligence drives the next industrial and global revolution.
Rais anasema kuwa kongamano hilo ni la muhimu kwa Afrika, akisema linajenga na kuendeleza mafanikio ya mkutano wa Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi wa mwaka 2023.
Discuss and consolidate our position, ideas and suggestions on how climate change and the effects of it were affecting not just us, and Africa did not need to continue just being a victim, but a significant contributor to how a solution could be found.
Rais Ruto anatarajiwa kutumia kongamano hilo kushinikiza mageuzi katika mfumo wa kifedha wa kimataifa.
This is no longer going to be a relationship about dependency. It's going to be a relationship about sovereign equality. It is not going to be a relationship about aid, charity, assistance. It's going to be a relationship that we want about mutually beneficial partnerships.
Rais alialikwa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anayeshikilia wadhifa wa urais wa kongamano hilo la mataifa saba yanaendelea zaidi kiuchumi na kidemokrasia duniani kushiriki katika mkutano huo wa ngazi ya juu. Yusuf Farah, Darubini.